Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante.
Jina anaitwa Bahati Mgaya, ni mkazi wa hili eneo ambalo tumeathirika na haya mafuriko. Kweli kama Dasi alivyosema, hii adha ya maji ilianza toka Jumatano iliyopita. Tulifanya jitihada, mimi nilikuwa nawasiliana na Mheshimiwa Naibu Spika, lakini baadaye nikawasiliana na mkuu wa mkoa, akanitumia namba ya mkuu wa wilaya jana na nikawasiliana naye mkuu wa wilaya jana. Kwa kweli jitihada zilianza kufanyika toka Jumapili. Kama mnavyoona excavator ipo hapo inachimba. Na nilikuwa najitahidi kuwasiliana na Mheshimiwa Naibu Spika kinachoendelea huko. Kwa hiyo jana tulipata changamoto kama alivyosema Dasi. Kutoka kule kwa Isaya kule mtaro umepanuka. Tulipofika hapo jana kukawa kuna ubishani. Yule wa mashine anasema nimeelekezwa nichimbe hivi. Waumini wale wanasema hauwezi kuchimba ile eneo kwa sababu tumejenga kwa gharama na mchungaji wetu atapita wapi? Kwa kweli baada ya kujibiwa hayo majibu, mimi nilimpigia tena RC, akanipa namba ya mkuu wa wilaya tena, nikawasiliana naye na mkuu wa wilaya akaniamuru kwamba nimtafute muumini mmoja aongee na nani? Na mkuu wa wilaya. Bahati nzuri nikampata muumini akaongea naye na akampa maagizo amtafute mchungaji ili awasiliane naye. Na ndio maana mpaka leo hii timu imekuja huku kufanya ili kutatua hili janga. Lakini changamoto zetu sisi hapa zaidi zaidi ni ziko tatu. Changamoto ya kwanza, tuna swala la mifugo. Unajua hii mifereji tunajitahidi kuisembua kama wananchi, lakini mifugo kila siku inapita. Unajua mifugo ikiwa ile mifugo ikiwa inapita kila siku, maana yake tayari mifereji inafanya nini? Inaziba. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama kuna njia mbadala ya kuzuia mifugo isishuke huku chini, tunaomba utusaidie. Lakini changamoto ya pili, hata kama tukirekebisha hii mitaro hii, haya maji yanatoka mlimani. Hata kama mvua huku isiponyesha, itanyesha mlimani, itashuka na maji. Lakini haya maji mkondo mkuu ndio huo tunao utanua sasa hivi. Lakini bado unapata changamoto pale chini, kwa sababu hata kama tutatanua huku juu, tutatanua. Kufika mbele tutaufinya ule mfereji. Maji hayawezi kwenda kule mbele. Kwa hiyo tunaomba hiyo changamoto ya pili pia mtusaidie. Lakini changamoto ya mwisho, tumerekebisha huu mtaro mkuu. Ikiwezekana sasa tuongeze jitihada nyingine kutengeneza mitaro midogo midogo ya kwenye mitaa ili haya maji ya mtaani haya yaweze kushuka kwenye mtaro mkuu. Asanteni sana.
Mimi kwa jina naitwa Deborah Mwaisabila. Changamoto yangu kubwa kwenye mji wetu wa Isyesye ni miundombinu. Barabara hii. Barabara zimeharibiwa na kukosa mifereji ya maji. Kwa tunapata tabu sana, ila jina letu ni kubwa. Na tukitembea huko mjini mtu ukisema natokea Isyesye ni hatari sana. Lakini hebu kacheki tunakoishi jamani. Kwa nilikuwa naomba kiongozi wetu, mama yetu Tulia Ackson, Mwenyezi Mungu aseme na wewe ili utuokoe na majanga haya. Amina. Pamoja na kiongozi wetu mkuu wa mkoa Mheshimiwa Chalamila, uyaone haya. Tumedanganywa muda mrefu sana. Kila wakati tunadanganyika hivi hivi. Wanatudanganya, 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 maana magreda yanaishia huko huko. Sasa viwanja hivi tuligawiwa na serikali. Na serikali ilipotugawia alituambia kwamba ataweka mitaa kwa mitaa na mifereji itakuwepo ili tuwe na usalama. Huku tuna watoto na huku pia mkae mkijua kuna wapiga kura wakubwa ambao mnawategemea. Kama mnavyotuona hivi, sisi ndio wapiga kura wenu. Sasa mtuangalie kwa jicho la pili.
Serikali ya awamu ya tano ni sikivu, ni sikivu. Vilio vyenu imevisikia, imeviona, na bahati nzuri sana kwenye chungu kile kikubwa ambako huwa tunaomba hela kidogo, barabara mbovu, sijui mifereji anayoisema mheshimiwa mchungaji na nini na nini, mwenyewe mliyemtuma huko yuko hapa, na ndio maana yuko hapa. Kwa hiyo kwa kweli Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwamba angalau umekuja kujionea mwenyewe, ili tukileta angalau kilio ni, na wiki ijayo ndugu zangu nakwenda huko na nakwenda mbele yake kulia kwamba jamani, huko wananchi wangu wako hali mbaya. Sasa bahati nzuri ameona mwenyewe, kwa hiyo sio kwamba atasikia, ameona.
Macho yake mwenyewe, labda kama kayasahau nyumbani. Anayo. Tena anayo manne. Kwa kweli mimi nashukuru sana kwamba yuko hapa, lakini nawahakikishieni kabisa kwamba serikali yenu mlioichagua wenyewe ni sikivu na imesikia na itachukua hatua zinazostahili.
Kwa hiyo niwape pole sana ndugu zangu kwa hili jambo ambalo limetupata. Kwa hivyo nimekuja moja kuwapa pole, lakini la pili nione na mimi mazingira. Unajua ukiwa unasikia unakuwa unahisi labda ni nyumba moja, mbili, tatu hivi zimejaa maji, lakini hali ni mbaya. Kwa hiyo niwape pole sana.
Asante.
Pamoja na hayo nisingependa kurudia yale ambayo yamezungumzwa. Wataalamu wetu wamezungumza kuhusu mipango ya sasa lakini pia ya hapo baadaye, na mheshimiwa wetu hapa mkurugenzi naye ameeleza kwa upande wake, lakini kwa ujumla changamoto ni kubwa sana, na kwa sababu wote tumepita huko, hata sisi ambao pengine hatuishi huko tumepita. Kwa hiyo tumejionea wenyewe kwamba ni kweli hizo nyumba watu hakuna, kwa sababu maji ni mengi sana. Kwa hiyo hakuna namna ya kuweza kuendeleza maisha hapo. Sasa yale maji yamesimama na miundombinu inatengenezwa ili maji yatoke, lakini yale maji yaliyosimama ni mengi sana, sio maji ya kusema hata leo akimaliza ule mtaro yatatoka, yataisha. Sasa mimi nataka kuungana na mkurugenzi kwenye hii hoja ya utayari, kwa sababu huko ujenzi mwingine ni wa kawaida, lakini huko ujenzi mwingine ambao unazuia maji kupita katika njia yake ya kawaida. Hili eneo lina shida kwamba lenyewe ndio liko chini kuliko maeneo mengine kwenye eneo hili. Kwa maji yote lazima yaende kule. Kama mvua imenyesha milimani, hata ikinyesha hapa hapa lazima maji yataelekea huko. Kwa sababu hiyo, hata kama tutajenga mitaro mingi sana, hatuwezi kuwa kila unapovuka kuna mtaro, kila unapovuka kuna mtaro, haiwezekani. Kwa maana hiyo, yale maeneo ambayo maji yanapita lazima hata sisi wenyewe tuwe tukishauriana, tuache eneo ili maji yapite, kwa sababu tusipoyaachia ndio yanabaki nyumbani. Sasa kwa nini nasema hivi? Maana yake ni kwamba hata tunapofikiria mpango wa muda mrefu, sasa hivi muda mfupi ni kuondoa haya maji ili watu tuendelee na maisha yetu ya kawaida. Kwa hiyo mtaro unapanuliwa ili maji yaondoke, lakini hatujui mvua zijazo ni nyingi zaidi ama kidogo. Kwa maana hiyo sehemu zitachimbwa, kwingine haitawekwa mitaro, yatawekwa makaravati na inabidi lazima yashuke zaidi kuliko ardhi pale tulipojenga, ndio maji yaweze kwenda. Kwa sababu hata nyinyi ni mnaona maji pale tulipotoka kanisani maji yanapita sawa, lakini huku hayaondoki, yamesimama tu.